Kadit.
62, 63 days sober today. Hey, mazee, I'm so proud of myself. Lakini wacha niwaambie, pombe ni mbaya. Pombe inakufanyanga unarudi nyuma sana. Kama mimi leo nimekaa hivi nafikiria. Kitu ya kwanza mi nawaambianga, ukiona waiter kwa bar anakupatia small attention, it means that day you are loaded as fuck. Wewe unadhani waiter mrembo, msichana mrembo waiter pale kwa bar amebeba matako tu vizuri, ni msafi, anajua deodorant, ananukia vizuri. Unadhani huo dem anakatiwa na watu wangapi kwa siku? Unadhani anapatia watu wangapi namba kwa siku? What is so special about you ati hiyo siku anakupatia attention? Lakini hizo siku zingine kwanza ukijaribu kumspank hata anaweza kupiga kofi mbaya sana. Lakini ile siku yenye umejaa mpaka una spank, hiyo siku anatulia. Alafu anakaa hapa next na wewe. Customer akikuja anamuita, anaamka, anaenda anamuuzia, anarudi hapo. Si ati juu wewe ni mspecial hiyo siku ama juu amekunoki, ni juu hiyo siku uko kichele kichele. Kazi yako hapo ni kuambia babe nibaie drink. Unamshika matako ama unamshika thighs, unabuy drink, anakuambia unajua siwezi kunywa sasa niko kazi nitalewa. We nilipie nitakunywa, nitabeba niende nayo home. Hakuna kubeba, atabeba aende nayo home. Huo dema hiyo do atachukua kasha yake kwa mfuko. Okay, ni kazi yake, ni mboka, sikatai, lakini ndio najaribu kukuonyesha vitu zenye pombe inafanyanga, yani hadi unabebwa ujinga. So kama leo nilikuwa nafikiria hii cooker yangu sahii nilikuwa nimeishiwa na gas. Siku mbili sijakuwa na gas. Nimerefill leo kwa sababu God ni mfaithful. Unajua nyinyi mnapendanga wale watu wenye wana fake life, wenye wanajifanyanga life yao iko smooth kila siku. One thing about me is I will never fake. Kama vitu ni mbaya nawaambia. Na when I start balling, I am not faking, I am balling ya ukwela. Yaani vitu zimejipa. So venye nimerefill gas, kile ki excitement nikafanya thorough cleaning ndio nifanye special dieting hapo mamikara ngo, nikiosha cooker ikaingia maji. Sasa saa hii haiwaki jiko moja. So Mungu anafaa anibariki ni upgrade cooker. Semeni amen kanisa. But now it got me thinking, hiyo cooker yangu ni ya second hand. Before ni buy hii cooker, nikuanga nimesave 25K. Budget yangu ya cooker ilikuanga ni 32K. So nikasavingi ikafika 25. Nikiscroll tu simu hivi nikaonanga Naivas wako na ofa ya cooker zingine walikuwa wanauza 20K za hair. Kierere nikasema wacha niende ni buy hii cooker ya nini? Ya ofa. Nikaenda nikatoka kwa nyumba, hiyo time nilikuwa naishi huko Meango, nikaenda kwa ATM card nika withdraw 25K yangu. Nikasema naendea cooker. So najiambia niko na 20K ya cooker na niko na 5,000 ya kujirudishia shukurani. Shetani akawhisper kwa masikio yangu. Akaniambia, ai Mabeta, unaendaje kununua cooker ukiwa sober na wewe ndio umechanga hizi dosi, hata utoe lock mtu wangu. Ni nini? Nikaingianga kutoka tu hivi lokoli ya kwanza, nikaingia nikaanza kumochoa. Shida ya pombe ni moja, na mi huambia kila siku, pombe ukishaionja hivi ni kama unakuanga umefungua koo. Ukishaionja hivi mpaka ulewe uzime ulale ndio utaachana nayo. So usiwahi jidanganya ati utaenda upige kanusu ati utoke utaende. Hiyo kanusu utaenda upige ukaekae ukuje upige ukaekae ukuje upige. So mi nimeanza kumochoa jo. Alafu hapo kwa kumochoa, unajua ukikuwa na pesa ni kama pia watu unusa pesa, wanaanza kukutreat hata different na respect. Wanakuchocha, Mabeta unajua mazee mimi nakuanga nimekutambua, we ni unakuanga roho safi, sijui unakuanga smart, unanukia poa, mazee nini nini. Wanakugasi unajifeel uko hapa. Na the moment umefeel uko hapa na uko na do, unaanza kuspend kama kiongozi fulani. So hapo ni kuanza kumochoa mochoa watu. Nikamwambia hey, hata naenda hivi na hivi basi kuchukua cooker, tukabebana na mabeshte wangu watatu. Sasa huku kwetu kuna place ingine hapo kunaitangwa kwa Kados. Hapo kuna tu home pub twingi alafu tuko under one roof. Una get ni kama mall ya mapub. Alafu hapo ndio kunauzangwa the best nyama choma you'll ever find hizi side zetu. So nikasema napita hapo kwanza nijishukuru na nyama choma, nipige Gilbey's moja, nipite Naivas nichukue cooker, nipeleke kejani. Already nishabeba mbogi hapa na tushaonja. So badala tukuje tumeingia Naivas, tumekuja tumepita tumeenda kwa Kadosi. Ai tajiri mimi hapo hivyo wananiserenade tajiri tajiri, kwanza niwaitishie nyama. Tajiri tajiri, nilikuwa nimeenda kupiga Gilbey's nishaitisha mzinga.
Alafu unajua tu kama kawaida mbogi ikishaona uko na doo wanaanza kuita zile za ni aje, tuko na MABETA hapa na ako loaded ananunua pombe mbaya. We kama ujifanye unapita ukamuona utugote, usijifanye ni mimi nimekuita, we kama kivyako vya, lakini ni yeye amemuita. Alafu the more unalewa the more una getting generous. Sijui kwa nini pombe inafanyanga mtu anakuwa kama mimi sasa sidhani naweza nunulia mtu pombe, labda bei wangu. Juu siwezi mforce akuwe sober mpaka yeye mwenyewe aamue, na nampenda, siwezi muacha juu anakata. But ati sasa ni kubuyie pombe, either nataka favor kutoka kwako ama nakuheshimu sana na kutambua sana, yani ushainifanyia kitu yenye sitaisahau. Mazee sasa tumefika hapo mazee, tushakula nyama tumeanza kukata. Alafu hiyo place sijui hao mawaiter wao na watu wanga wapi mazee. Wanakuanga na mawaiter wengine wako na matako kubwa kubwa, mawaiter warembo, wanakaa vizuri, alafu mawaiter wanajielewa, wanajua kuoga, wananukia vizuri. Ukimuitisha glasi akikuletea simame karibu na wewe hivi venye ananukia. Alafu nyash. Unaona mmoja ako na nyashi bigi amepita hivi, ukienda kuzubaa naye, ukienda kugeuka hivi mwenye ako na nyashi ingine kubwa kuliko hii anapita. Hey, my friend. Sasa hiyo tuseme already kutoka kwa ile 25K sasa hiyo tunachezea ma 17, 16,000 hapo hivyo. Kumochoa kumochoa. Kwanza alafu nimewaambia ukishaona waiter ametoka kwa counter ndani, amekuja amekaa kando yako hapa, ati anauza kutoka hapa, anakushikashika tu kichwa. Mpaka hiyo siku anakuruhusu uguse ama uspank. Mtu wangu hiyo siku ndio unajua uko loaded ka fucking. Kwani guys nilikuja